Machungu unayopitia katika ule moyo wako, hujapata subra na utulivu. Ni wewe tu unaojua ule uchungu ulioko pale ndani, lakini na wewe pia umeshikilia ile kamba iliyooza, hutaki kuiachilia hata unapoona inakatika. Ni mimi wenu Shangazi nikiwa na makala hii ya Moyo Wangu Tu. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare kwa marafiki zenu, na nitapendelea pia kusikia maoni yenu. Tafadhali nipatie muda mchache tu kwa haya ya leo ambao tutazungumzia. Umetia nguvu yako yote wa uhusiano wa kimapenzi na mwanamume, lakini ule muda ambao umeupatia nguvu umeanza kuona dalili ambazo hazifai. Hashughuliki na wewe. Yale ambayo yalikuwa na ahadi zake zimepotelea mbali. Ndio hapo niliposema awali, kwa ile kamba inapoanza kukatika unaona dalili zake. Saa zingine kwa lugha tunaambiwa zile red flag, yaani ile bendera nyekundu. Lakini wewe umeketi ukishikilia ile kamba, hata unapoona ile kamba inakatika, wewe bado unang'ang'ana nayo, unaishikilia. Lakini kwa haya yote tunaambiwa maji yakimwagika hayazoleki tena. Ni kwa nini sisi tunataka kujishikilia katika yale maji ambayo yashakuwa na taka imekuwa ni maji machafu? Kwa sababu wewe mwanamke ama wewe msichana unakaa ukiangalia labda kuna mambo fulani ambayo yanakuweka katika ule uhusiano, labda ni watoto, ama labda umekaa ukipanga ukisema ni huyu ambaye atakuwa ni mume wangu ama atakuwa ni rafiki yangu wa kimapenzi katika ule uhusiano ambao mlioko nao. Lakini saa zingine unajiuliza katika haya mateso ambayo unayowapata, haya mateso ni muhimu kuliko wewe roho yako, maanake umempatia mtu roho yako, ukaweka nguvu katika ule uhusiano, mmefanya mipango ambayo yeye sasa hathamini na pia hakuthamini hata na wewe. Sasa wewe ni kuangalia kwa nini wewe unajiekelea lile jiwe katika moyo wako ambao unajua unateketea humu ndani. Ni kwa nini? Inaweza kuwa anatoka katika tunasema influential families, maanake familia za hali ya juu ambazo zinajulikana. Sasa wewe mwanakike ni lazima unasema unataka kuwa katika ule uhusiano kwa sababu ya ile jamii, ama unaona ni kazi ya muhimu yule aliyoko nayo. Maanake identification yako inakuja kwa sababu yule ni mtu ambaye anajulikaniwa sana, ni mtu ambaye amependezeka sana katika society. Hasa wewe utaganda, maanake wataka kujulikaniwa kuwa wewe shangazi uko na yule mtu ambaye yuko very influential in the society. Inafika mahali unajiachilia, unakuwa katika what we call abusive relationship. Hata unapowekwa chini, ile self esteem yako inapopotea, wewe bado umeganda. Na haya yote tunajiuliza ni faida gani tunapata? Yaweza kuwa umeianza katika mwanzo ule uhusiano, hata kabla hujafanya ndoa, nyinyi bado ni marafiki tu. Alafu sasa unajikuta zile red flag uliziona hapo awali, lakini ukasema a, huko mbele mbele mimi nitamwombea, huko mbele mbele mimi nitafunga, nitambadilisha. Habadiliki. Mtu hawezi badilika. Kama alikuonyesha kuwa yanakudharau, wewe hauna value kwake. Miaka 20 utakuwa na value kwake kweli? Miaka 10 utakuwa na value yake? Na wewe utakuwa karibu na yeye. Mpishe, mpishe sana apite. Tafadhali usisahau kulike na kusubscribe katika channel yangu ya Moyo Wangu Tu. Mpaka pale tutakapokutana tena, shukran.